Bana, karibu sana kwenye show. Kama ndio umetune in muda huu unaitazama eNewz ya EastAfricaTV, na kama kawaida tunakuwa tuna story kubwa kutoka Bongo na nje ya Bongo. Leo tuko na Steve Nyerere leo, right?
Yes, tuko na Steve Nyerere. Kama awe ni mfuatiliaji mzuri wa habari za burudani, tayari utakuwa umeshaona story ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Duma na Gabo. Hii sio mara ya kwanza kutokea ugomvi kati ya Duma na Gabo, yani wanakuaga kama wana kibifu fulani hivi, kama kuna kawivu fulani hivi ambako wanaoneana, right?
Tulivyofanya tuzo kupitia EastAfricaTV, tuzo za EastAfricaTV, nakumbuka katika kategori ya filamu alishinda Gabo Na Duma akasema kwamba Gabo hajui kuvaa, umeona bana, issue zingine kama hizo.
Gabo. Anaendaje kwenye tuzo rafu na nini?
So wamekuwa wakitupia na vijembe hawa kwa muda mrefu. Leo kwenye eNewz ya EastAfricaTV, Steve Nyerere amepata nafasi ya kuzungumza juu ya tofauti ya kati ya hawa wasanii, lakini pia kauli tofauti ambao wamekuwa wakitupiana kupitia vyombo vya habari. Steve Nyerere anawahitaje?
Wewe toka lini ukaona mbuzi na kuku nani mrefu? Umeshanielewa? Kwa hiyo hapa katikati hapa kuna mbuzi, hapa katikati kuna kuku. Lazima tuheshimiane kutokana na urefu na jinsi hata mbuzi anapochinjwa, kilo za mbuzi ni kubwa, kilo za kuku ni ndogo. Kwa hiyo lazima muheshimiane hata kwa kilo, lazima muheshimiane hata kwa ukuaji. Kuku anakuwa kidogo, mbuzi anakuwa mkubwa zaidi. Wasifikirie kwamba ugomvi wa wanavyogombana huko Ulaya basi na hapa hizi nchi zetu za Afrika au Tanzania tunagombana hivyo ili tuuze sokoni. Maanake wengine wanasema kugombana ni kiki. Hakuna, kuna muda mwingine kugombana ni kuzalilishana tu na kutoleana yale ambayo ni siri ya industry. Umeshanielewa? Wewe unaazima suti, wewe sijui unafanya hivi, wewe unafanya hivi. Mimi nataka kusema heshima sio lazima utoke nayo nyumbani kwenu. Hata unapokuwa heshima unakuwa nayo ili kila mmoja umheshimu ili uweze kupata connection na maisha ya kesho na kesho kutwa.
Unaposema mmoja mbuzi, mmoja kuku na wana uzito tofauti.
Na maanisha nataka kusema na ninasema tena, umeshanielewa. Na nilishakanya, nilisemaje? Duma ni msanii mzuri sana ambaye anachipukia na mwenye uwezo mkubwa wa kuakti na mwenye kila sababu, na mimi ni rafiki yangu mdogo wangu, hana sababu ya kupigana au kugombana au kurushiana matusi na mtu anaitwa Gabo Zegamba. Gabo ni msanii ambaye amepata tuzo, umeshanielewa. Ni msanii ambaye unasema msanii bora wa kiume, unagombana naye wa nini? Au mnatokana na nini? Mnaelimisha nini jamii? Umeshanielewa? Lazima muheshimiane. Ndio maana nimesema Gabo ana wasifu wake na Duma ana wasifu wake. Gabo ni msanii mkubwa, lazima tupeane support ili tuweze kufika kwenye malengo ambayo tunayahitaji. Sasa inapotokea mtu anapewa tuzo, ni heshima kwa Watanzania. Umeshanielewa? Mtu anaheshimika. Sasa wewe unakuja tena mnataka kugombana yule anayepewa tuzo, mnadhani tutainua hii sanaa? Ni uongo. Na hii yote kwa sababu hatuna sheria na katiba, yani sheria mama. Sheria mama inasema hivi, kama tuna uwezo wa kuitunga wenyewe tukaipangia katiba iliyo sahihi, basi tusingeweza kutukanana, kila mmoja angeheshimiana kutokana na ile katiba yetu.
Kupitia eNewz ya EastAfricaTV katika KKM siku chache zilizopita tulitoa story kuhusiana na mtoto wa Steve Nyerere na Sengo Matilda, tukasema handsome boy nini, watu wakaanza kumfananisha na mwigizaji Richie.
Sengo Matilda. Rich, watoto wake yani wameweka picha ya Rich hapa na picha ya mtoto wa Steve Nyerere akisema kwamba Steve huyo sio mwanao, ni mtoto wa Rich. Unajua
It's not cool, it's not cool kabisa, kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba ni mtoto wako na watu unataka watu wawe proud kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakupe hongera hiyo Steve, hongera ya kupata mtoto, mmefanana na issue zingine kama hizo. Ghafla unaona mtoto wako anafananishwa na mtu mwingine.
Ndio maana juzi kati hapo pia Tunda Man aliweka mtoto wake miguu tu akasema Tunda huyo sio mtoto wako, mtoto wa Madii.
Tabia mbaya hiyo. Well, Steve amezungumza na wale watu ambao wanatumia muda mwingi sana kumfanyia hivyo mtoto wake.
Mashubwada bwana hawana dogo. Wakachukua picha ya mwanao, wakachukua na picha ya Richi, wakasema huyu ni mtoto wa Richi. Hiyo umeipokeaje au unaizungumziaje?
Kwani wewe ukiambiwa mtoto wa Lemi, wewe mtoto wa Lemi?
Lemongala tena? Mzee, samani bwana, hujanipa jibu linaloeleweka hapa.
Kila mtu katokea kufanana na mtu wake. Alafu mimi nataka kusema,
Kwani mwanao anafanana na Richi?
mimi siwezi kusema mwanangu anafanana na Lichi. Wewe unavyoniangalia mimi na ule mwanangu unaonaje?
Na wewe unafanana naye?
Si penalti ile.
Sasa mbona wanasema mtoto wa Richi?
Ndio maana nimesemaje, Watanzania masaa 24 wapo kwenye mitandao, masaa mawili wapo kwenye kutafuta hela.
Kwamba Richi amekusaidia au?
Yupi anafanya kitu cha maana?
Unasema?
Watanzania asilimia masaa 24 wapo kwenye mitandao, asilimia 2 wanatafuta hela. Yupi anayetafuta kitu cha maana?
Pengine umezungumza na Richi kwa hiyo
Hujanielewa na kurudia tena, sema wewe, asilimia 24 wapo kwenye mitandao, asilimia 2 watu wanatafuta hela. Wapi wanaofanya kitu cha maana?
wanaotafuta hela.
Basi tulia hivyo hivyo. Waliofanya vile masaa 24 Ndio waliotufananisha, lakini wenye 2% ukuweza wa kujibu hiyo walisema tu hongera Steve, umefanana naye, mtoto kawiva, mtoto unaona alivyokuwa bonge, mtoto unaona alivyonenepa, afya bora, wakaona ni pamba, ona ulivyomtoa mtoto chotara si chotara. Si kwetu si unajua tuna mchanganyiko changanyiko wa Wajerumani, Wangoni, Wahe, mambo kama hayo.
Kwani kweli amefanana na Rich? Nataka nijue. Kwa vile unavyomuona mtoto wako amefanana na Rich?
Nimekuuliza wewe, nenda kamuulize mamako, mimi nimefanana na babangu.
Bwana eh.
Inawezekana umefanana na nyumba ya tatu jirani.